Muhuri wa saba. Mwana-Kondoo alipofungua muhuri wa saba, mbinguni palikuwa kimya kwa muda upatao nusu saa. Kisha nikawaona wale malaika saba wanaosimama mbele za Mungu, nao wakapewa tarumbeta saba. Malaika mwingine aliyekuwa na chetezo cha dhahabu alikuja akasimama mbele ya madhabahu, akapewa ubani mwingi auchanganye pamoja na sala za watu wote wa Mungu. Pamoja na sala, pamoja na sala mbele ya kile kiti cha enzi. Ule moshi wa ubani ukapanda juu mbele za Mungu, pamoja na maombi ya watu wa Mungu kutoka mkononi mwa huyo malaika. Ole wao, ole wao, ole wao, watu waishio duniani. Ole wao, milio ikikaribia, tarumbeta za malaika, tarumbeta za malaika. Ole wao. Halafu yule malaika akachukua kile chetezo akijaza moto kutoka kwenye ile madhabahu akautupa juu ya nchi. Pakatokea radi, ngurumo, umeme na tetemeko la nchi. Kisha wale malaika saba waliokuwa na tarumbeta saba wakajiandaa kuzipiga. Malaika wa kwanza kapiga tarumbeta yake, pakatokea mvua ya mawe na moto uliochanganyika na damu, ikanyesha kwa nguvu juu ya nchi, na theluthi moja ya nchi ikateketea, na theluthi moja miti ikateketea, na majani yote mabichi yakateketea. Malaika wa pili akapiga tarumbeta yake, na kitu kama mlima mkubwa unaowaka moto kikatupwa, theluthi moja ya bahari, theluthi moja ya bahari ikageuka kuwa damu. Ole wao, ole wao, watu waishio duniani. Ole wao, milio ikikaribia, tarumbeta za malaika, tarumbeta za malaika. Ole wao. Theluthi moja ya viumbe hai waishio baharini wakafa, na theluthi moja ya meli zikaharibiwa. Malaika watatu akapiga tarumbeta yake, na nyota kubwa iliyokuwa ikiwaka kama taa ilianguka kutoka angani, ikaangukia theluthi moja ya mito na chemchemi za maji. Nyota hiyo inaitwa Uchungu. Theluthi moja ya maji yakawa machungu, na watu wengi wakakufa kutokana na maji hayo, kwa maana yalikuwa machungu. Kisha malaika wanne akapiga tarumbeta, na theluthi moja ya jua, theluthi moja ya mwezi, na theluthi moja ya nyota zikapigwa. Kwa hiyo theluthi moja ya mwanga wao ukawa giza, theluthi moja ya mchana ilikuwa haina mwanga, na pia theluthi moja ya usiku.
Tazama, nikasikia tai mmoja akipiga kelele kwa sauti kuu, wakati akiruka katikati ya mbingu.